So time nzuri ya kukusogezea exclusive nyingine tena kupitia SamMisago TV. Mimi ni Danzo, man behind the camera huyu jamaa anaitwa Eid Mula, na leo niko na moja kati ya watu ambao wamewahi kuni-inspire kwenye engo za utangazaji, Gardner G. Habash. Shikamoo.
Marhaba, salamu.
Salamu. Kwanza hongera sana na kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya.
Asante, nashukuru sana.
Kwa ufupi kidogo kuhusiana na Cheza Pesa, maana umepata deal mpya hapa. Kwa ufupi kidogo.
Details nyingi tutazipata zaidi kwenye vyombo vya habari kadri tunavyoendelea kuifahamu, lakini leo ndo tumeizindua Cheza Pesa, mchezo ambao unatumia kiasi kidogo cha pesa kucheza, lakini unapata kiasi kikubwa cha reward, lakini kwa muda mchache, dakika 2. Yeah.
Sasa hivi ni muda kidogo tangu rafiki yako kwenye show amekutoka, and I can see tayari umeamua umecop tena na new team na nini, watu wanasema Jahazi inaendelea kufanya vizuri. Kwa watu wengi walikuwa wanahisi pengine Jahazi itapoa kidogo, itasumbua kidogo. Ilikusumbua wewe kipindi ambacho ametoka kufariki rafiki yako Kibonde?
Yeah, ilisumbua sana, na wala sisemi kwamba tupo okay, kwa sababu kutokuwepo kwake bado tuna miss kwenye Jahazi na kwenye mambo mengine yetu ya kirafiki. Lakini pia ukichagua kukubali kwamba limeshatokea, Mungu naye pia anaingilia kati na kusaidia uweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo kama tunakwenda vizuri sasa hivi na watu wanafurahia, basi ni jambo la kushukuru Mungu.
Watu wakisema Jahazi wanaileta picha yako. Kwa hiyo mengi ya Jahazi inabidi tukuulize wewe. Usajili wa DJ Feti ulikuwa ni kufix pengo la Kibonde?
Hata kidogo hapana. Haikuwa hivyo tu, niliwahi au tuliwahi kupewa maoni muda mrefu tu kwamba sio mbaya sana siku moja tukipata mtu ambaye ni jinsia tofauti, kwa maana kwamba mwanamke. Na hayo maoni yalikuwepo hata wakati rafiki yangu Kibonde alikuwa pale, lakini hatukuwa na nafasi. Hatukuwa na nafasi. Sasa kwa sababu sasa hivi hayupo Kibonde, hatutajaribu kumreplace, bali tutafanya mawazo yale ambayo yalikuwa yatakiwa kufanyika hata yalipokuwepo. Hatujaribu kumreplace Kibonde hata kidogo. Kwa hiyo Feti niliona kwamba anafaa kuja pale kwa sababu mimi nampenda na najua uwezo wake, na nikasema kwamba tumewahi kupewa mawazo nikiwa na Kibonde kwamba kwa nini kwa Jahazi hamna mwanamke. Sababu okay, labda tujaribu sasa hivi mwanamke. Sasa tulipofikiria kwamba kujaribu mwanamke, nikamfikiria mtu ambaye mimi nampenda na najua uwezo wake, na alikuwa ni Feti.
Na wakati mimi nauliza haya kwa sababu wakati anatokea hatukupata nafasi ya kuongea kwa wingi. Kulikuwa kuna imani ya kwamba labda mtatetereka baada ya kupoteza wale watu wawili muhimu sana kwenye media. Maisha ya hayo tangu wameondoka mpaka sasa hivi, kuna anything imebadilika kwenye Clouds?
Kwanza atakaye kuambia hatuwezi kutetereka kwa sababu ya, yani hatuwezi kutetereka kwa kutokuwepo Ruge na Kibonde, akikwambia mtu hivyo muongo. Wale watu walikuwa ni key, ulikuwa ni ufunguo mkubwa sana kwa kituo chetu cha redio. Ruge kama kiongozi, Kibonde kama kiongozi kwenye Jahazi. Kuondoka kwao ni kweli tumetetereka, ni kweli, na kutetereka kupo kwenye maisha ya binadamu, kupo. Lakini haina maana kwamba ukitetereka ndio umeshindwa, umeanguka, hutaweza. Tumetetereka, tumekubali kwamba bana hawa ndugu zetu hawapo tena, inabidi tufanye yale ambayo tunaweza kuyafanya, au tufanye yale ambayo wao wangekuwepo wangefurahi kwamba tungefanya haya. Yani tulichofanya sasa hivi Clouds ni kwamba unawaza tu kwamba hivi kwa mfano Ruge angekuwepo hapa angefanyaje? Hivi kwa mfano kama Kibonde angekuwepo hapa angefanyaje? Ukijiuliza hivyo unayapata majibu. Na majibu tunapata, namshukuru Mungu, na tunafanya vizuri hata kama wao hawapo. Lakini kiukweli kwamba kutokuwepo kwao bado ilikuwa ni pengo kwetu, lakini pengo lile pia linatupa nafasi ya sisi kujitafakari kwamba tuna uwezo wa kufanya hata kama fulani hayupo. Tukishajitafakari hivyo basi tutajikuta Mungu anatupa nguvu na tunaweza kufanya.
Wakati msiba unatokea Kibonde, watu walikuwa wanaamini kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu sana, kwa hiyo Utasimama sasa kama baba mlezi wa familia yake kwa watoto wake pia. Nimewahi kumuona mtoto wake ameingia kwenye masuala ya uandishi, nimekutana naye pia DSJ anasomea hapo. Kuna mkono wote kwenye haya, mkono wako?
Unajua kuingia kwenye familia ya mtu na kuchukua nafasi hiyo unaoizungumza wewe ya kama baba au rafiki, kunahitaji zaidi wenye familia wao wenyewe waseme kwamba tunalihitaji hilo. Lakini kwa bahati nzuri mimi naamini Kibonde hata kama ameondoka, lakini ameacha misingi iliyo sahihi kwa familia yake, kwa wazazi wake ambao bado wako hai, kwa ndugu zake ambao bado wako hai, kwa watoto wake zaidi ambao ndio sasa wanakuwa kuyatafuta maisha, wengine bado wanasoma kama hivyo wanavyosema. Mimi nachoweza kusema tu ni kwamba pale sehemu nitakapohitajika mimi nitakuwepo. Hicho nachoweza kusema, nitakapohitajika mimi nitakuwepo. Na namshukuru Mungu nguvu hiyo nayo.
Rekodi zinasema wewe ndo mtangazaji unayelipwa pesa nyingi sana Tanzania. Hizi rekodi zipo 2020 pia.
Kama hujasikia kuna mwingine ametangazwa hivyo, basi nashukuru Mungu na naendelea kujivunia hilo kwamba namshukuru mwajiri wangu FM kwamba wanathamini kile ninachofanya. Kama kuna mwingine ametokea atalipwa, ni jambo la furaha. Ila tu nashukuru kwamba pia mkataba wangu unasema nikimjua mtu mwingine analipwa zaidi yangu, narudi kwa boss kumwambia huyu analipwaje zaidi yangu. Na ndio mkataba wangu unavyosema. Ina maana nitaongezwa juu yake zaidi.
So umekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu na zimekuja generation nyingine na wamefanya vitu extra zaidi ya walivyokuwa wanafanya, wametengeneza brand zao kupitia jina lao. Watu wanasema Gardner hajawahi kuanza kufanya kitu kingine ambacho kitatumia jina lake as in mtangazaji, lakini kikawa brand nyingine.
Ya, ni kweli unavyosema, lakini huu ndio mwendo wangu. Ikitokea mtu anafikiria hivyo, basi afikirie hivyo alafu afanye yeye hivyo, sababu huu ndio mwendo wangu. Lakini au kama kuna mtu anaona kama anaweza nikafanya kitu tofauti, anaweza kuja kuniambia, "Ji, labda unaweza kufanya na hiki na hiki na hiki na hiki." Tutasikilizana. Lakini generation inayotoka sasa hivi nategemea itafanya vikubwa na vya tofauti zaidi kuliko generation ya kwetu. Na hata sisi tulivyokuja tuliwakuta kaka zetu, baba zetu ambao walikuwa tayari wameshaanza kutangaza, tukayafanya mambo ambayo wao hawakuwa wanayafanya wala hawakuamini kwamba wanapaswa kufanya hivyo, na hii ndio ikaleta tofauti, kikazaliwa kizazi chetu. Kizazi kingine kinachokuja au vinakuja mbele, na watu watakiwa wafikirie tofauti. Kwa mfano kama hivi sasa hivi SamMisago yuko kwenye radio, lakini yuko pia kwenye kufanya jambo kama ile ambalo anafanya hapa sasa hivi. Mimi sifanyi, sio kama siwezi, sijavutwa tu, ndio inavyotakiwa kwamba kizazi kingine kinapotokea yatatokea mambo mengine, sio tu kwenye utangazaji, kwenye uchezaji wa mpira, kwenye uigizaji. Angalia vizazi vya zamani vya uigizaji, uchezaji wa mpira na vya sasa hivi ni tofauti. Mchezaji wa mpira sasa hivi ana Instagram, sio ana hii, yani dunia inabadilika na watu wapya wanavyokuja wanabadilika na dunia inavyobadilika. Haina maana kwamba lazima na mimi niwe kama mtangazaji mpya wa sasa hivi, haina maana hiyo.
Clouds watu wanaitazama kwa jicho kubwa sana, lakini this time tunaona Jeff Lea ameondoka, moja kati ya watu ambao tulikuwa tunaamini ni icon kwenye entertainment ya Clouds, BDOZEN pia ameondoka. Maswali yamekuwa ni mengi. Before tujaenda kwenye maswali ambayo watu wanauliza, take yako wewe ni nini kwenye haya?
Kiukweli kabisa masuala ya kubadilika mtu au masuala ya mtu kusema nataka challenge mpya tofauti ni ya muhimu sana. Na saa nyingine inabidi mtu ili aweze kujigundua kwamba ye ni nani, anaweza kufanya nini, ni lazima haya unayoyaona yatokee. Ngoja niende sehemu nyingine nione itakuwaje. Hapa nimeshafanya vya kutosha, ngoja nikafanye zaidi sehemu nyingine nione itakuwaje. Hayo ni mambo ya muhimu sana kutokea katika industries za burudani. Yes. Na haina ubaya. Haina ubaya kabisa.
Hapa ndo watu wanaanza kusema au labda baada ya hawa wawili, yani Kibonde na Ruge kuondoka, kumetokea kuna matatizo ambayo yanafanya Wafanyakazi they are no longer comfortable kama walivyokuwa comfortable when these two guys were around.
Mimi niliondoka wakati Ruge yupo, Kibonde yupo. Tena wakati Jahazi iko on top of the game. Lakini nikasema nimechoka, naondoka naenda kupumzika. Nikafanya biashara zangu, nikaenda radio stations nyingine, nimeaga vizuri, nimemaliza, nimerudi. Umeona eh? Sio kwa sababu Kibonde hayupo au kwa sababu Ruge hayupo ndio useme kwamba sasa ndio nabadilisha maisha yangu. Wale walikuwa ni wafanyakazi wazuri, wana mchango mkubwa kwa kila mfanyakazi na kwa kila nafasi, kwa nafasi zao pia. Lakini punde tu utakapojiweka kwenye position ya kusema kwamba kwa sababu fulani hayupo inabidi na mimi niende, basi pengine unaweza usiwe sahihi sana. Kwani mtu anapoenda huko, Kibonde yupo, Ruge yupo? Hapana, mimi nafikiri ile ni time tu ilifika. Si ajabu hata Kibonde angekuwepo, Ruge angekuwepo, labda mabadiliko hayo pia yangetokea. Anyways, kwa sababu hata mimi nilivyoondoka Clouds mara ya kwanza, hao walikuwepo. Kwa hivyo kuondoka kwa mtu haimaanishi kwa sababu mtu fulani hayupo. Hapana, mimi naamini kabisa mtu anaposema bwana ngoja nibadilishe mazingira, ni yeye mwenyewe tu ameamua hivyo kwa sababu ya kuona kwamba huu ni wakati wangu wa kubadilisha mazingira, na sio kwa sababu ya kitu fulani fulani fulani. Sifikiri wala sijui kama kumetokea matatizo Clouds. Naamini kabisa hakuna matatizo yaliyotokea. Imefika tu wakati mtu anasema ngoja nijaribu a new challenge, basi anajaribu a new challenge.
Joseph Kusaga jana alisikika kwenye XXL na alikusifia sana juu ya utendaji wako wa kazi, lakini kwenye story alisema wakati yuko yeye na Ruge Mutahaba walikubaliana kwamba siku ikitokea mmoja ameondoka basi wachezeane ngoma ya Kamanda. Alafu akauliza sijui mimi nikiondoka nani atanifanyia hivyo, tukubaliane naye hapa. Nikawaza labda pengine watu wale ambao wapo XXL pale they are a little bit young. Unajiona kwenye majukumu hayo ya Joseph Kusaga?
Sijawahi kujifikiria hivyo. Mimi ninavyoamini na namshukuru Mungu na naomba anisaidie hivyo. Naamini kwamba Joseph Kusaga ataendelea kuwepo na wengine ambao bado wapo wataendelea kuwepo. Mungu akiamua la kwake basi tutamshukuru. Lakini sijawahi kujiweka kwenye nafasi ya kwamba Joseph akiondoka itakuwaje. Sijawahi kufikiria kitu kama hicho wala sifikirii. Naamini yupo na tutakuwa naye. Lakini kama yeye mwenyewe ataamua kunituma jambo mimi kwamba bana, kama nikisafiri hebu fanya hiki na hiki na hiki, basi nitakubali, kwa sababu najua ni brother ananipenda, najua kabisa, na hakuna kitu kizuri kama kujua fulani ananipenda. It's a good feeling. Na kwa sababu hiyo mimi, yani I have his back, yani I will do anything for him. Yani Joseph Kusaga akisema bana kuna jambo, mimi nitafanya bila kujiuliza mara mbili mara tatu, kwa sababu najua ananipenda and he takes care of me. Kwa hivyo kama kuna kitu atanituma bana, nikisafiri naomba fanya hiki na hiki na hiki, nitapokea kwa mikono miwili. Lakini kama hajasema, najua yupo. I would wish for him.
Hiyo ni nzuri sana kama imekaa hivyo zaidi. Hili liko a little bit personal. Tulipiga story na Lady Jaydee Homa na aliweka wazi kwamba tayari yeye yupo kwenye mahusiano. Watu hawakuoni wewe kama ume move on. Ipoje?
Kama nime move on.
Like uko tayari kwenye relationship ambayo Karen atajivunia huyu ni mama? Maybe they don't see that.
Ni kweli mimi sijafikiria kuwa katika aina hiyo ya mahusiano kwamba mtu sijui yupo nini nini, no. Pale nilipofikia ikaisha, ndo hapo hapo. Mimi nitaendelea kuishi kama ninavyoishi kwa uhuru na kwa kufanya ninachotaka. Yani sio leo wala sio kesho. Yakitokea huko mbeleni Mungu akibariki basi. Lakini jibu langu la leo ni kwamba mimi ninaishi ninavyotaka mimi. Kama upo upo, kama haupo haupo. Kama unataka karibu, kama hutaki it's okay.
Mi na mengi ya kuongea na wewe, lakini nadhani nikupumzishe. Unaonaje muziki wa Karen?
Mzuri, mzuri sana. Lakini kwa kusema ukweli kabisa wa Mungu ni kwamba Karen bado hajajua uwezo wake. Saa moja ikifika akijua uwezo wa Karen naojua mimi, uwezo ambao hata huyo JD aliwahi kuniambia kwamba huyu uwezo wake ni huu, Karen bado hajaujua. Na saa akiujua atakuwa mkubwa zaidi kuliko hata yeye alivyo sasa hivi.
Sasa kile ni kitu ambacho lazima kiwe na self discovery. Lazima yeye mwenyewe ajue, atambue kwamba kumbe I can do more, wakubwa hivi. Lakini vinginevyo mimi nipo, msaada wangu ukihitajika nitautoa. Yes, lakini najihusisha kwa namna kama mtangazaji mwingine yote anavyojihusisha, kwamba kama wewe au mimi akileta kazi yake nashiriki, akiniambia bwana nahitaji aina hii ya msaada specifically nashiriki. Lakini kama anaendelea kwa nguvu yake mwenyewe, kwa watu walionao pia siwezi kuingilia, kwa sababu yeye pia ana feelings zake, yeye ni mkubwa, ana maamuzi yake. Pakitokea ile kwamba bana G, kuna hili na hili na hili, hebu ingia kati nisaidie, nafanya. Na ameshawahi kufanya hivyo na nikashiriki. Lakini pia baadaye naye pia si ana mbinu zake nyingine, ana mambo yake anafanya pia naye mwenyewe. Lakini ile ya kwamba kama mwanahabari tu, wimbo umekuja mzuri tunapiga kwenye jahazi na nini tunapiga kama ambao haina shida kabisa. Ila tu mimi namuombea siku moja aweze kudiscover kwamba Kari ni muimbaji ni yupi. Akimjua yule, alo, anbala.
Chochote cha kumwambia B Dozen kwenye maisha yake mapya?
Bado kiukweli sijawahi kujivunia kufanya kazi na mtu, lakini najivunia sana nimefanya kazi na Dozen. Wala siogope kwamba tumebadilisha awape mchango mkubwa, awathibitishie kwamba ilikuwa ni yeye ndo anayefanya hayo na sio kwamba kwa sababu alikuwa kuna fulani anamsaidia. Awathibitishie, afanye kwa ukubwa ambao na anajua kabisa Dozen ana uwezo mkubwa kabisa. Na kwa EFM pia nawaambia kwamba kiukweli kabisa wamtumie. Wakimtumia na kumwamini, ataleta matunda ya tofauti kabisa kwenye kituo chao. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako na natumaini siku nyingine nikigonga hodi utanifungulia.
Karibu ndugu wangu, karibu sana.
Asante sana. Shukrani.